Simba, Simba, this is. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi na wajumbe wako, Mheshimiwa Mwenyekiti wa klabu ya Simba ambao na kaimu ndugu Try Again, na bodi yote ya wakurugenzi, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kristu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Juma Nkamia. Nimezaliwa mwaka 1972. Elimu yangu nina degree moja na Mohamed. Mohamed namfahamu mimi, hana ndevu. Leo mtu anaitisha propaganda Nkamia ataenda kugombana na Mohamed. Mimi ni mwanadiplomasia. I'm a diplomat. I'm international figure. Ukinipa mimi nafasi, kazi yangu ni kusimamia 50% ya wanachama wa Simba kwenye bodi. Sio maneno maneno, nyinyi ndio nataka mnitume. Tunataka raha wana Simba Sports Club. Tunataka umoja wana Simba Sports Club. Na kwa kuwa degree yangu ya pili nimesoma International Relations na nikabobea kwenye conflict resolution. Sasa inakuwaje mtu anayetatua migogoro aje alete mgogoro? Haya maneno acheni nayo. Tuchague mtu makini. Lengo langu ni kuhakikisha umoja ndani ya Simba unakuwepo. Hata kama wapo wanaopinga mabadiliko, tukae nao tuwafundishe, wataelewa. La tatu, nikichaguliwa kwa mwenyekiti leo, kazi kubwa ni kushirikiana na boss kufungua matawi ya Simba nchi nzima. Simba ni tajiri. Chagueni mwenyekiti wa Simba. Ndio maana nikatumia neno mwanzo pale, usibebe jeneza kujua nani kafa. Na nimeambiwa bado dakika moja. Nawapongezeni viongozi wa Simba, mmefanya kazi kubwa. Mwanza kule waulizeni, nenda kule mpaka Ngudu kule. Na mimi nitashirikiana na wazee hawa kuhakikisha kwamba kila tawi linacheza kila mechi ili tushinde. Sasa kwa sababu nimeambiwa dakika moja, nawapa mfano mmoja, muuchukue leo. Siku moja vijana wa Kigogo walikuja hapa Dar es Salaam, wakanywa pombe, wakachukua kijana mmoja kibali, akachukua msichana akaenda naye gesi pale Buguruni. Yule msichana kafa usiku. Akamwambia tukimbie. Akamwambia tutakimbiaje wakati tumeandikisha majina hapa, tutakamatwa. Akamwambia funga. Asubuhi wakaenda kununua jeneza. Waliponunua jeneza, kilichofuata wakamchukua yule mwili. Wanakata kona ya kwanza, watu wakaanza kuunga la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Hawajui aliyekufa ni nani, hawajui ni nani, wakaachiwa jeneza. Usikubali kuachiwa kubeba jeneza bila kujua nani amekufa. Simba, Simba, twende na ile ile, anakwenda Kikwende, anakwenda Kagera, anachukua vizuri kabisa. Hiyo ndio tunataka. Acheni maneno maneno. Simba.
Mkandambuli, mwanachama wa Simba Sports Club. Nina swali kwa mgombea. Ndugu mgombea, upo mbele kuomba ridhaa ya wanachama wakupe nafasi ya uwenyekiti, lakini kwa kumbukumbu zangu mwanzoni mwa miaka ya 2000 uliwahi kuja kuomba ridhaa ya wanasimba wakupe nafasi ya ukatibu mwenezi. Wanasimba walikupa nafasi hiyo, na ndani ya muda mfupi, ndugu mgombea, ulitangaza kujiuzuru, na moja ya sababu zilizopelekea wewe kujiuzuru zilikuwa ni kuto kuelewana na katibu wako mzee wangu Kassim Dewji.
Na katika pia kumbukumbu zangu ulisema hutowania nafasi yoyote mpaka huyo mzee afe. Mzee bado yupo, ni mjumbe wa bodi. Hebu tuhakikishie wana Simba, tutakapokupa ridhaa hiyo, utawezaje kufanya kazi na mtu ambaye ulishindwa kufanya naye kazi hapo zamani? Asante sana.
Swali la pili kama lipo. Okay. Tafadhali mgombea jibu swali.
Simba, Simba. Kwanza nashukuru kwa swali lako zuri sana, ila nataka nikusahihishe kidogo tu. Kassim Dewji sio mjumbe wa bodi, ndio maana hata hapa hayupo. Nadhani umeelewa vizuri. Nitoe mfano mmoja mdogo sana. Dr. Ali Hassan Mwinyi alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Aliwahi kujiuzulu na baadaye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapo waziri wengi sana wanajiuzulu na baadaye wanarudi tena. Mtazamo kwanza, sijawahi kutoa sababu kwa nini nimejiuzulu. Mimi nilijiuzulu baada ya kupata secondment ya kwenda kufanya kazi BBC. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba si kweli, na hii nimesikia pia ikienezwa sana, mkimpa Nkamia atajiuzulu. Si kweli. Na mimi sikukaa mwaka mmoja tu kwenye club, tulikaa zaidi ya miaka mitatu, na miaka yote tulitwaa ubingwa wa Tanzania pamoja na Headache Cup. Hayo maneno kwamba eti mimi nilisema, wakati mwingine tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswahili wa Mheshimiwa Kikwete aliwahi kusema akili ya kuambiwa changanya na yako. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba si kweli mimi nilifanya hivyo na siwezi kutamka hivyo. Na katika kuonyesha kwamba si kweli, wewe umesema pia kwamba hata Kassim ni mjumbe wa bodi. Si kweli. Simba! Simba!
Utulivu tafadhali. Tafadhali naomba utulivu. Maelezo yake amekwisha yatoa na nyinyi mnachonionyesha mnabaki navyo na maelezo yake anabaki nayo.
Amani iwe juu yenu. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu wanachama wenzangu wa Simba Sports Club, naomba mnitunzie muda, maana vyombo hivi hatujazoea sana kuvitumia. Ndugu zangu wanachama wenzangu wa klabu ya Simba, kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Murtaza Ali Mangungu, mwanachama wa Simba niliyepitishwa kwenye nafasi ya kuomba ngazi ya mwenyekiti. Kama ninasimama mbele yenu nikiwa ninaamini kwa kushirikiana na kazi ambayo tunatakiwa tuyatekeleze kwa sasa, lakini mambo 11 ambayo nitayasimamia na kuhakikisha yanatekelezwa ipasavyo ili kupata mafanikio na ufanisi zaidi. La kwanza, nitawaunganisha wanachama wote kama slogan ya timu yetu ilivyo, Simba nguvu moja. La pili, Nitahakikisha kuwa Simba inafanikiwa katika lengo lake kuu la kushiriki mashindano ndani na nje ya nchi, na hakika jambo la kwanza. La tatu, tutaongeza wigo wa wanachama ili kuweza kukuza na kuongeza mapato ya club, lakini pia tutahakikisha wale ambao wamepoteza kadi zao na wale ambao walilipia na wakupata kadi zao wapate kadi zao, ili Simba iwe na fan base kubwa na wanachama wengi waweze kuchangia maendeleo ya klabu yao. La nne, tutahakikisha tunashirikiana kulinda mali za club na kuongeza mali nyingine. La tano, kuhimiza uwekezaji wa miundombinu ya michezo hasa kwenye academy, ambayo naomba niwaarifu wanachama wenzangu wale wananiunga mkono, pia tutatoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuanzisha academy hiyo. La pili, kuhakikisha miundo hasa pia katika uwanja wetu. La sita, kuisha ushiriki wa matawi katika shughuli zinazohusu club. Saba, kuongeza mapato ya club kwa kutumia nembo na jina yake kama alivyokuwa anaeleza CEO. Kukamilisha mchakato wa mabadiliko ya katiba, na ninawaomba ikitokea mmeridhia kunipa ridhaa yenu, ninawaahidi muhesabu siku 60 kuanzia kesho, mchakato huu utakuwa umekamilika. Tisa, tutahakikisha kwamba tunatengeneza mfumo mzuri zaidi kuhakikisha tunakabiliana na propaganda za wapinzani. 10, tutaunda kamati za ufundi na wale ambao wanafahamu kile chumba namba 4 tutakifungua ili kiweze kufanya kazi yake vizuri. 11, nitahakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha wachezaji wa zamani wanapata nafasi yao, vikundi vyetu vya hamasa vinapata ushirikiano mzuri kwa sababu wanatumia nguvu yao kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Lakini niwaambie na kuwahakikishia, tunayo mchakato wa mabadiliko. Nitajitahidi kuhakikisha na mshawishi mwekezaji pamoja na kiasi cha bilioni 20 zilizokadiriwa kwamba ndio uwekezaji, tuende zaidi ya bilioni 20, aidha tuende kwenye 30 ama 40. Ndugu zangu, ninao uzoefu wa kutosha kushiriki katika masuala yanayohusu michezo. Nimekuwa ndani ya TFF kama mjumbe wa mkutano mkuu kwa muda wa miaka 12. Nimekuwa mjumbe wa kamati mbalimbali za TFF kwa miaka 8. Nimekuwa kiongozi wa chama cha soka mkoa wa Lindi. Hivyo swala linalohusu soka ndani na nje ya nchi nina ufahamu nalo vizuri sana. Na kwa kipindi chote kwa uongozi uliopita naamini kabisa nimeshirikiana nao vizuri. Nadhani hata Mr. Salim ambaye ndo anakaimu mwenyekiti anafahamu mashirikiano yangu na wao, ndugu Magori na kamati nyingine zote zinafahamu ushiriki wangu. Sio lazima kwamba leo hii ili niwe nashiriki basi itangazwe kwenye vyombo vya habari kwamba leo huyu mtu ametoa kitu hiki. Nitashirikiana na ninyi na niwaombe sana, Simba mpya inahitaji mtazamo na mawazo mapya ili tuweze kwenda mbele. Katika uchaguzi huu hakuna kiongozi ambaye ana uzoefu ndani ya Simba, kwa sababu ninyi wanachama mlipitisha katiba mpya na mkaunda muundo mpya wa klabu. Kwa hiyo mimi nitatumia maarifa nilionayo na Mungu aliyonijalia na kushirikiana na mawazo yenu kuhakikisha kwamba Simba inashinda, inashinda, inashinda. Asanteni sana, naomba kura zenu.
Asante, asante baada ya kumsikiliza mgombea. Sasa natoa nafasi kwa maswali matatu. Yule aliyeshika mic anawapoint watu, basi na afanye kazi yake sasa.
Sana na kushukuru kwa swali lako, lakini nikuhakikishie tu kwamba nina degree tatu, ya kwanza ya mfumo wa mawasiliano, ya pili ya business administration na tatu ya sheria.
Naitwa Victor, mwanachama namba 163.
Ndugu mgombea, hivi karibuni katika siku mbili zilizopita ulisikia kwenye kituo kimoja cha redio ukizungumzia kuhusu mpango wako wa kuhusu kusajili wachezaji wa kigeni na kutrain wachezaji wa ndani. Wewe mwelekeo wako ulionekana ni kwamba unapenda sana kutumia wachezaji wa ndani kuliko kuleta wachezaji wa nje, na ndio maana lengo lako leo umetuambia ni kuifunga Simba tu. Sasa kwa kuwa Simba sisi lengo letu sio kuifunga Yanga, sole sio kuifunga Yanga, ni kwenda nje ya kimataifa. Huoni kwamba ile ajenda yako ya kupingana na uongozi wa sasa wa kutumia wachezaji wa kimataifa kutokana na mfumo wa soka wa Kiafrika kwamba huwezi kuandaa vijana wakaiva haraka, utashindwa kutekeleza ajenda yetu ya kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika? Asante sana.
Asante. Ili uwe mzungumzaji mzuri, sifa ya kwanza uwe msikilizaji mzuri. Na kipindi unachozungumzia kwenye redio, nilisema Simba hivi sasa inachukua wachezaji kutoka nje ya nchi, kutoka kwenye mabara tofauti. Ni kipindi cha mpito. Tunahitaji Simba ambayo itakuwa inajenga wachezaji na ambao watatumikia klabu na wengine tunaweza tukawatumia kuwauza kwenda katika nchi nyingine. Timu zote zenye mafanikio duniani, ukizungumzia Ajax, ukizungumzia Barcelona, ukizungumzia Real Madrid, zinafanikiwa kwa kuwa na academy na kugroom wachezaji ambao wanaenda kuwa shindani na wanauzwa kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nikikujibu swali lako, nakubaliana na mpango unaofanywa na management kwa sasa, lakini ni kipindi cha mpito. Kwa nini wawe wanatuuzia na sisi tusiwauzie?
Okay, time mwenyekiti. Basi baada ya maswali hayo tuje kwenye mambo ya utaratibu. Ni haya, mgombea anataka amalizie neno moja kwa sababu muda umekuwa si rafiki sana kwetu.
Neno langu, naomba kura, tushirikiane kuhakikisha Simba yetu inafanikiwa, na kwenye mafanikio yalionayo tupate mafanikio zaidi. Asanteni sana.
Asante. Hivi sasa tunakuja namkaribisha mjumbe kwa ajili ya mambo ya utaratibu, lakini kabla sijasema hiyo, kuna mambo yanayohitaji marekebisho. Kuna mmoja kati ya wagombea alizungumza kwamba, kama nilimnukuu sawa sawa, kwamba Kassim Dewji hayuko kwenye bodi ya wakurugenzi Simba. Niweke sawa kwa maana ya rekodi ikae sawa, ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi, na kuna kipindi yawezekana mgombea alipitiwa, lakini iko hivyo. Basi naomba utulivu, ndugu wanachama, naomba utulivu kidogo. Naomba utulivu kwa kuwa kuna mambo ya kimaelekezo, namna gani tutapiga kura yetu. Naomba usikivu ndugu wanachama, usikivu kidogo kwa ajili ya utaratibu, kwa kuwa sasa muda mfupi tu ndio tunakwenda kupiga kura yetu. Tutasambaza masanduku ya kura na pia tutasambaza na karatasi za kura kwa utaratibu maalum. Hivyo ningeomba usikivu wenu.
Mechi. Sasa sisi kwa kutumia hii kamba hapa kuonyesha kwamba yako sawa sawa. Alafu baada ya hapo tutaweka kura zetu humu baadaye kwa ajili ya kuhesabiwa. Sasa maboksi haya yatakaa kwenye pande zifuatazo. Tutakuwa na boksi hapa mbele moja, tutakuwa tuna boksi pale kwenye mlango ule pale, tutakuwa tuna boksi kwenye mlango ule pale wa nyuma, tutakuwa na boksi lingine kwenye mlango ule pale, ile milango miwili ya nyuma, tutakuwa tuna boksi kwenye mlango ule pale pia, tutakuwa pia tuna boksi kwenye engo ile pale pia na hapa mbele. Maana yake nini? Tunaomba tusinyanyuke kwa uholela, tufuate utaratibu. Ina maana kuna watu ambao watakuja watagawa zile karatasi kwa ajili ya kupigia kura. Wakigawa zile karatasi na watawanyanyua.